So God told Moses, go to Pharaoh.
Kwa hivyo Mungu alimwambia Musa, enda kwa Farao, mwambie
Tell him to set my people free.
awaachilie watu wangu huru.
So I want to tell you something, my brothers and sisters.
Kwa hivyo mtumishi anataka kuambia jambo, ndugu na dada,
Every moment and every time, God does not want you to worship him while you are in captivity.
muda wote na kila wakati Mungu hataki wewe umwabudu ukiwa ndani ya vifungo.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
If God wanted the children of Israel to worship him while they are in Egypt, they could have worshipped him.
Kama Mungu angetaka wana wa Israeli wamwabudu wakiwa Misri, wangemwabudu.
Still, they could have worshipped him.
Bado wangemwabudu.
But he told Moses to tell Pharaoh to set them free first,
Lakini alimwambia Musa amwambie Farao awaachilie huru kwanza,
so that when they are in their freedom,
ili wakiwa ndani ya uhuru wao
they can worship God.
waweze kumwabudu Mungu.
Someone is becoming free today.
Mtu anawekwa huru leo.
You have been missing to worship God in spirit and in truth
Umekuwa unakosa kumwabudu Mungu katika roho na kweli
because you have been in bondage.
kwa sababu umekuwa ndani ya vifungo.
Bondage of diseases, bondage of lacking,
Vifungo vya magonjwa, vifungo vya kukosa,
bondage of no job,
vifungo vya kukosa kazi,
bondage of sickness.
vifungo vya magonjwa.
Hallelujah.
Amen.
And diseases. Na maradhi.
Na maradhi.
Hallelujah.
Amen.
Many people, many Christians are in bondage,
Watu wengi, Wakristo wengi wako ndani ya vifungo.
making one very difficult for him to worship God
Nayo mfanya mtu kuwa vigumu sana kumwabudu Mungu
in truth and in spirit.
katika kweli na katika roho.
But when one is free,
Lakini mtu anapokuwa huru,
when that person worships God,
huyo mtu anapomwabudu Mungu, mtu anakuwa na furaha sana,
God becomes very happy because that person is worshiping him while he is in freedom.
kwa sababu huyo mtu anamwabudu Mungu akiwa ndani ya uhuru.
Allow me to declare freedom to your life in Jesus' mighty name.
Ruhusu mtumishi atangaze uhuru kwa maisha yako kwa jina kuu la Yesu Kristo.
God says in his word
Mungu anasema kwa neno lake
that worship me with your everything.
ya kwamba niabuduni kwa kila kitu chenu.
So when one is lacking finances,
Kwa hivyo mtu anapokosa fedha,
then it means you can't worship God in freedom.
kwa hivyo inamaanisha huwezi kumwabudu Mungu kwa uhuru,
Because you will only worship God, but you will not worship him with your finances.
kwa sababu utamwabudu tu Mungu lakini hautamwabudu kwa fedha zako.
That is why God does not like seeing people worshiping him while in bondage.
Ndio maana Mungu hapendi kuona watu wakimwabudu wakiwa ndani ya vifungo.
My dear, there is freedom today.
Pendwa, kuna uhuru leo.
May you enjoy the freedom of God in your life.
Wacha ufurahie uhuru wa Mungu kwa maisha yako.
Because when one is sick
Sababu mtu anapokuwa mgonjwa
and when one has a disease,
na mtu anapokuwa na maradhi,
that person cannot worship God in spirit and in truth.
huyo mtu hawezi kumwabudu Mungu katika roho na kweli.
Because the person will not be comfortable
Maana huyo mtu hatakuwa na faraja.
until that person becomes free
Na huyo mtu akiwa huru kutokana na magonjwa, huru kutokana na maradhi,
of diseases, free of sickness, then that person qualifies to worship God in freedom.
sasa huyo mtu anahitimu kumwabudu Mungu ndani ya uhuru.
Hallelujah.
Amen.
But when you kneel down to pray,
Lakini ukipiga magoti ili kuomba
and there is something disturbing your mind,
na kuna kitu kinatatiza akili yako,
and there is something you are lacking, and you are lacking the school fees of your children,
na kuna kitu unakosa, unakosa karo ya watoto wako,
and you are lacking the house rent, and you don't have a child, and you don't have a land, your people don't have peace, you can't worship God in truth and spirit.
na unakosa kodi ya nyumba, na hauna mtoto, na hauna shamba, watu wako hawana amani, huwezi kumwabudu Mungu katika kweli na roho.
May God give you his freedom today.
Mungu akupe uhuru wake leo.
I repeat, may you receive that freedom today.
Mtumishi anarudia, wacha upokee huo uhuru leo.
Oh, hallelujah.
Amen.
If you can hear the sound of my voice, I declare and decree.
Kama unasikia mlio wa sauti ya mtumishi, mtumishi anatangaza.
I declare and decree freedom to your life.
Mtumishi anatangaza na kuamrisha uhuru kwa maisha yako,
Freedom to your health.
uhuru kwa afya yako,
Freedom with your finances.
uhuru kwa fedha zako,
Freedom with your health.
uhuru kwa afya yako,
Freedom to your business.
uhuru kwa biashara yako,
Freedom with your marriage.
uhuru kwa ndoa yako,
Freedom with the gift of God in you.
uhuru kwa kipawa cha Mungu ndani yako.
May you have total freedom.
Wacha uwe na uhuru kamilifu.
I wish your amen was the loudest.
Laiti amina yako ndio ingekuwa ya juu zaidi.
Hallelujah.
Amen.
Asante, hallelujah.
Amen.
There is no time God will want you to worship him in bondage
Hakuna wakati ambapo Mungu atataka umwabudu katika vifungo,
while you are in trouble,
ukiwa kwa shida,
while you are in a mess.
wakati wa kwa mtafaruku,
He will only want you to worship him
atakutaka tu umwabudu kwa uhuru wako,
in your own freedom. That if you want to fast in the morning, you just fast.
ya kwamba ukitaka kufunga asubuhi unafunga tu,
If you want to pray during daytime, you just pray.
ukitaka kuomba mchana unaomba tu,
Without anything disturbing your mind.
pasipo na kitu chochote kinachotatiza akili yako.
I declare and decree
Mtumishi anatangaza na kuamrisha
total freedom of God
uhuru kamilifu wa Mungu
to your life, to your marriage,
kwa maisha yako, kwa ndoa yako,
to your business, to your finances, to the spiritual gift in you, to your siblings, to your parents, to your family.
kwa biashara yako, kwa fedha zako, kwa kipawa cha Roho Mtakatifu ndani yako, kwa ndugu na dada zako, kwa wazazi wako, kwa familia yako.
Total freedom.
Uhuru kamilifu.
I repeat, total freedom.
Mwisho narudia, uhuru kamilifu.
May every hindrance
Wacha kila kizuizi kuache sasa.
to leave you now. Those mixed thoughts
Hayo mchanganyiko wa mawazo anayekutatiza,
that are disturbing you, I replace it with the thoughts of God.
mtumishi anabadilisha na mawazo ya Mungu.
That question in your mind,
Hilo swali lililo kwa akili yako,
that question in your mind,
hilo swali ndani ya akili yako
that what will I do?
ya kwamba nitafanya nini, Mungu anakujibu
God is answering you with what you will do.
na kila ambacho utafanya.
God is showing you with what you will do.
Mungu anakuonyesha kila ambacho utafanya.
May you receive your own miracle.
Wacha upokee muujiza wako.
I say, may you receive your own miracle.
Mwisho anasema upokee muujiza wako
Today, may you enjoy the presence of Yahweh.
leo. Wacha ufurahie uwepo wa Yahweh.
May you enjoy the freedom and the presence of Yahweh.
Wacha ufurahie uhuru na uwepo wa Yahweh.
May you enjoy the freedom in the presence of Yahweh.
Wacha ufurahie uhuru ndani ya uwepo wa Yahweh.
Hallelujah.